Wadau, I'm really quite curious kujua like what was your experience the first time ulikuwa unakuja Nairobi. So, mi niko ushago nini, nimekaa ushago. Usikie hadi like ni kama kitu around my first 19 to 21 years. Sijai kuja mtaani, sijai kuja Nairobi manze. So like I don't know any place, anybody, any like the only thing nilikuwa najua tu kuna our relatives wenye walikuwa wapi, walikuwa Nairobi. So nataka wadau niwapigie story yangu na pia mimi niko curious, naweza taka kujua like what were you as man. Juu mimi nakumbuka hii shit design yenye ilikuwa ina happen, ni noma mbaya sana. So wadau, tushamaliza nini, niko mtaani napiga tu shughuli zangu. Kuna kabizi nilikuwa nimeanzishanga by the way, naanza kuirun run hivi. Usikii hiyo ndo time yenye anko yangu anapigia sister yangu simu anamwambia, fanya aje, nataka huyu boys akuje huku, kuna shughuli fulani nimemtafutia, akuje aanzege kujishikilia nayo, tukiona what's next, manze ni nini tutamfanyia next, unaona. Sasa wadau, mi niko curious, niko zile za like, kwanza hata sitaki kukuja juu nilikuwa hiyo busy ilikuwa ishaanza kunipatia patia mado. So niko zile za like naulizana hadi kwani hiyo job mnaniitia inanilipa how much nini? Niko so directive manze. Wakaniambia, nikasema anyway, naweza enda hivi for some time alafu nifanye nini? Ni collect sufficient capital nifanye nini? Nirudi. Hivyo ndo nilikuwa najichocha. Wadau, ni kitu ya ambush manze. The same day call imepigwa asubuhi, jioni inafaa nikuje. Wakafacilitate do na my big bro akafacilitate do. Though yeye hakuwa anataka nikam juu yeye alikuwa anapiganga hesabu za like anataka niende kwa mambo ya ruku. Kichi, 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 kichi. Up, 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 up. Up, up. Ai, nikajiambia mimi manze hizo sio mambo zangu. Juu nikiwa high school tulikuwanga kuna mse fulani ni cadet alikujanga akatubrief about the whole thing. So mimi nikakuanga nimejiambia mzee, siko after hii manze. Unaona? So wadau, hiyo siku nimefacilitatiwa do, nimefanya nini? Nimeambiwa ni come. Now usisahau I am coming alone. I don't know anywhere, anybody, any place. No, apart from to my relatives, the specific relatives I'm going to. Bana, nimechukua gari. Kwanza hiyo siku usikii wadau wamenikatia gari ingine fulani, zile gari zinapelekanga msee huko country bus. Yo, you won't want to experience this, najua. Kwa sababu you are going country bus for the first time and imagine when ni mgeni. How will you feel, man? Sasa hiyo siku usikii wadau, hiyo gari kukatiwa, Hizo gari zinatoka hiyo time nilijipata tumeanza kuja huku, nilikaa na bro yangu kwa station like mpaka kitu around 12 to almost 1 ndio gari inatoka Kampala inafika Busia town. Wadau, nimechukua gari kutoka Busia town, nini tumeachiliana na bro yangu, nikafeel wazi wazi man, kaniambia enda upige shughuli, unaona ile ana pat your back manze, nikajitoa. Alafu nakumbukanga niliachiwanga hiyo siku bob. Najiambia woi, kwani bob yote ni kule kwa barabara naenda kufanyia nini? Like mimi sijui watu wanafaa kudish kwa barabara, si kuanga like fond of ku travel travel time and again. So wadau, hii siku nimejichocha hapa bana, nimejiambia kwani nikule 1000 mzima kwa road aje? Ah, ah. Sasa ndio hiyo mimi anyway, tumekuja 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 wadau. Kelele zangu nimeshinda usiku mzima natumia tenje. Blanda ni simu ikaanza kuonyeshana dalili ya like inaniambia buda, naona nikaa sitafika pale mbele. Nikifika pale nitakuwa nimekusaidia sana. Nikasema so hii mambo ya simu nikaacha kutumia. So tumekuja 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 tumekuja, nashinda nikiambiwa kondakta, buda usinipitishe man, kumbe sijui like Nairobi ndio inafaa kuwa final destination ya hiyo gari. So ndio huyo mimi nimekuja bana, tumekuja hadi tumefika hiyo place. Sitataja gari jina ya hizi gari, lakini it's the worst services ever nishawahi receive. Unaona, it's the worst ever man, ever. Tangu hiyo siku I've never thought of going even back kwa hawa. Sasa wadau, tumefika country bus, sijui anybody, sijui anything yenye inafaa kufanyika hapo.
Mi napigia simu anko yangu na kazini yangu, nawauliza, sasa juu nimefika hapa, msee anafaa kufanya nini? Ama msee anafaa kudu, by the way, msee anafaa kudu nini? Hawa sasa usikie wananiambia, sasa hapo penye huko ndo wapi? Mimi unajua nilishuka nikaanza kumove juu nilikuwa najichocha, najiambia, hapa ni jiji manze, juu ya zile stories zenye watu wangu wametushow, ukikaa kama dwazi dwazi utawekwa sawa. Sasa usikie wadau, mimi ndio huyo nimekuja bana, nimejisongeza manze jo, nimejiambia ai, hapa kenye iko wacha ni move hivi, hii design ya nikiingia huku nijifanye mimi ni bazenga wa huku, unaona? Wadau wanasemanga manze, ukipata exposure ndo utajua like si all about tu ati venye wewe unaishi ndo venye ni life fit. Nilikuwa na nywele zingine bigi ziko so shaggy, Nilikuwa too shaggy, alafu luku zenye nilikuwa nimevaa manze jo, ungeniangalia hivi ungesema definitely huyu jamaa si wa huku Nairobi. Nikafika hapo nikawauliza, manze, mbona nawapigia hamtaki kukuja huko? Hawa sio, imagine anko yangu na kazini yangu wako na gari lakini hawataki kukuja huko downtown. Wakaniambia, oh, uko wapi wewe? Sisi tunakungoja hapa kwa Stima Sacco. Sasa I'm even wondering these people hawajui I am coming here for the first time. Whatever they are telling me I don't know. Ati tuko hapa Stima House, ni I think ni Stima House, yeah. If I can really recall, juu ime take some time, ni kitu around 4 years ago. Tuko hapa Stima House bana, wewe tunakungojea, uko wapi? Nikamwambia, so what's the best way ya mimi kufika hapo Stima House? Me I don't even know how I'll get there. Wakaniambia chukua bike ukuje hadi hapo. Nikawauliza okay, nachukua bike nafaa kulipa how much? Wakaniambia roughly ni kitu kama so town service ni kio. Nikamwambia hiyo chonjo, hiyo chonjo. Si nikakuta msee wa bike namwambia, buda, nataka unipeleke Stima House. Huyu msee ananiangalia zile za like, hey, huyu jamaa anakaa kiplani si morio wa huku. Nimwambie Domingo what? Ananiambia kalia bana, Stima House ni kio mbili. Nikamwambia buda, niko na kio. Hiyo ndio do inakulipa. Ati ah, sawa tu, acha tu nikusaidie, kaa hapa. Zzzz, sawa jamaa ashanipigisha tano Stima House. Hey, nikamuuliza buda, hapa ndo ulikuwa unataka kunijaji kio mbili? Akaniambia tuso, kwani wewe tuso, hata uoni nimekusaidia, lipa mimi niende. Nikamwambia sawa sawa basi usiweke makasiriko, acha nikulipe. Nimesimama simama hapo hivyo manzee jo kidogo, si mwankole na kuzo yangu wakafanya nini? Wakatokea kidogo kidogo, nikaangalia hivi huko kando, wakaniambia ndio hawa sisi. Nikajipiga ndani ya gari, nimekujiwa kama manzee prince man. Nimeingia kwa gari, oh, tumezidi. Sasa tunaenda, usikia anko yangu ako zile za like, ananiambia ati anko, nilikutafutia kazi ukakataa, si ndio? Ukakataa eh? Nikamwambia ah, zi anko man. Si ati nilikataa, zile hiyo kazi yenye nilikuwa nakwambia ya ruku. Nikamwambia ah, si ati nilikataa hiyo kazi, ni vile mimi don't think interest yangu iko hiyo side. Unaona? No. I have bigger dreams, bigger agendas than hiyo time. So niko na kichwa ngumu wadau. Hadi niko sure alikuwa anaangalia hivi anasema, kijana, unajua hii kichwa ngumu itakuja tu kuenda hivi chini. Sasa bana usikii wadau, ai, nikamwambia mimi hizo mambo za hiyo kitu sida. Dai. Sasa wadau, nimepelekwa nini haya hadi huko. Tukapanda na anko yangu, tumeingia hivi, wadau, na demo tunaendelea hivi kuingia, tunaanza kuingia kwa posh areas man. Okay, kuna mandhari zinakaa yani sivyo vitu umezoea. Mtanisamehea niko na some cold. So tumeingia hivyo, tumefika hadi mtaani. Tumepanda kwa nyumba hivyo, ilikuwa floor kitu kama 8th floor. Tukafika huko, si hapo na hapo nikaseti bag kando. Wadau, nowadays nikikaanga na sit back naangalia naweza, I can tell you guys nilikuwa shaggy hiyo time. Like I had long hair and I really can't recall venye nilikuwa so comfortable nayo. Unaona? Bana wananiangalia vile usikii ukiingianga kwa nyumba za Waluhya manze jo, tradition unazijua mbio mbio. Wakafanya mambo yao, ugali nini. Sasa si unajuanga ile fish yenye inapikwanga like fresh fish, si yenye imekuwa deep fried. Hiyo ndio nikakuwa offered for the first time. But wadau, fish is iko fiti, lakini hapo kwa sembe walikuwa naua Mluhya. Mpaka leo sijai raise grievances zangu kwao, lakini I really suffered that day. I really suffered for some period of time. Anko yangu wadau anakula ugali inatoshana hivi and hadi hata anang'ang'ana, ana struggle kumaliza. Mimi Tumepikiwa wote ugali inakaa kukua hivyo, najiuliza, oi Mungu Baba. Hapa si na unajua pia bado huwezi anza kusema for the first time kwa wenyewe ati ai, mimi sijashiba, mimi sijashiba, wananiambia uko sawa? Ya, chonjo kabisa, chonjo. Lakini nilikuwa najiambia hapa nalala leo njaa kwa sababu hii ni mbaya wadau, hii ni mbaya, hii ni mbaya. Sikia wadau, mimi nikakaa hivi nikaona nilifika mbele nikawaambianga man, hii ugali hatuwezi fanya vile tunaweza ongeza karesho kidogo hivi maana juu mimi sioni kama ni hii mnaniua. Wakasema ah, si ungesema mapema man, ungesema mapema. Usikii wadau, hivyo ndo venye leo niliendeleanga kukaa hapo nika shift kutoka kwa ile situation ya home yenye unakula ugali ya kujiua unajipikia ugali ya mtu mmoja, ugali inatoshana na watu tano peke yako na bado utamaliza, alafu ujiambie tu kesho utaamuka uko na njaa. Lakini kuna njaa zingine zenye si njaa zenye ni normal, ama kuna type fulani ya kula yenye si normal wadau. You cannot tell me that ilikuwa ati hiyo ni kitu natural. Yeah. Sawa tu manze, lakini that was really a roller coaster yenye niligo through nikitetemekanga mbaya sana wadau. So hivyo ndo niligoingi through na nimewambia one of the worst experiences ni hiyo basi juu sikupendanga venye services zao zilikuwa zinakaa, alafu watoi nini, kila mtu wanapiga kelele, wanalia, wanatapika kwa gari and stuff. Hey. So wadau, that was my experience the first time nilikamingi. Nilishukishwa huko downtown maana hata sijui anywhere. Alafu unajuanga huko hivyo ukianza kutembea tembea utaanza kuambiwa sasa kababa, si ukuje hivi huku hivi tukuonyeshe mavitu. Mnajua ni mavitu gani naongelea. Mkipita zile side za downtown nasikianga tu umeshikwa hivi umeanza umepelekwa kando. So wadau, that has been really a story yenye nilifeel nikaa nafaa niwaambie, and I am also eager to know. Mniambie kama mnaweza ni DM niwasukumie hizo story zenyu hapa. I am here and ready to do that. Thank you so much, and if you really enjoyed this, manze, kindly consider subscribing, sharing and commenting as well. Peace.